Ken, karibu sana kwenye taarifa za NTV ya Dhuhuri. Hebu tufahamishe mipango ipi ya kitalii ambayo inawekwa na waziri wa utalii pamoja na jamii na uongozi wa kaunti ya Baringo.
We are prepared. And the presence of our minister here today.
Shukran sana Nika. Bila shaka niko katika eneo hili la Kabarnet ambapo siku ya leo tuko naye waziri wa utalii ambapo amekuja kuanzisha ama kuzindua mradi wa hafla ya utalii wa miamba katika kaunti ya Baringo. Na itakumbukwa kwamba kaunti ya Baringo ikiwa itapitishwa itakuwa ni kaunti ya tatu barani Afrika kuweza kupata kibali ya kuwa kwa kimombo wanasema ni geopark. Na ila tu kwa sasa tunaungana naye waziri aweze kutueleza kwa kina. Karibu kwenye NTV Adhuhuri na utaweza kutueleza geopark haswa ni nini na inamaanisha nini katika taifa hili la Kenya na hasa katika kaunti ya Baringo.
Thank you very much. Thank you very much for joining you live from NTV. I want to say that we gathered here with the governor of this county, the senator of this county, and other senators. And with us is the deputy speaker in the Senate, also a senator from Meru, the woman rep of this county, and almost the entire county government and the county assembly is here. This is a very big day for Kenya because we are locked here in Baringo County to open the first conference in Africa on geopark conferences. And therefore, we want to say this is a very iconic day for us. Besides the conference, what we're focusing on is that Baringo County has already launched its application to be registered as the third point geopark in Africa after Morocco and Tanzania. And therefore, we're very happy because UNESCO is in the process of realizing this dream for this county and also for this country. And as a country, what geosite means actually, in Baringo we have 15 geosites. And what is this big thing about geosite is that this is a marked place and registered by UNESCO for touristic visits and touristic kind of as a destination. And therefore, that is basically what it means. And for Baringo coming up as the first county in Kenya with 15 geosites, we want to say that this is not all for Kenya. The other counties have highest potential, and we can also register them. And therefore, we open up the country for geosite marking.
Shukran Nick, bila shaka hiyo ni kauli yake waziri wa utalii, na vile vile tunaungana naye gavana wa kaunti ya Baringo atuweze kutueleza inamaanisha nini katika sekta ya utalii hasa katika kaunti, kwani ukikumbuka kwamba hapo awali visa vya uwizi wa mifugo ilimekuwa imepatia sifa mbaya kaunti ya Baringo, na sijui ikiwa kwamba kaunti ya Baringo itaweza kupatiwa kibali kuwa mmoja ya upande wa utalii itamaanisha nini? Karibu kwenye NTV Adhuhuri. Inamaanisha nini katika kaunti ya Baringo?
Asante sana. Kwanza ningependa kushukuru waziri wetu kwa kuja kuzindua kongamano hili la Afrika kwa mambo ya Geopark, kwa sababu ni kitu geni katika sisi watu ya Kenya. Na nashukuru kwa sababu Baringo County imekuwa wa kwanza kuchaguliwa kuwa wa kwanza katika sehemu hii ya Kenya na watatu katika Afrika baada ya Tunisia na Tanzania. Morocco na Tanzania. Ningependa kusema kwamba sisi tunafurahia kupewa nafasi ya kujaribu kuwa Geopark site, na UNESCO wamekuja hapa pamoja na wana UNESCO wengine katika Afrika na dunia hii ili wajadiliane kuhusu mambo ya Geopark. Mwisho kabisa ningependa kusema kwamba kwa mambo ya utalii katika Kenya hii na region yetu ya East Africa, hii itapatia nafasi Baringo kuwa mahali ambao watalii watakuja kutembelea, bali na mambo ya kwenda kuangalia wanyama kule Masai Mara na Mombasa. Hapa pia kutakuwa kuna mambo mengi ya kuweza kutembelea, na vile waziri amesema, vijana wa siku hizi Wanataka kwenda kufanya vitu vingine ambayo haifanyiki katika utalii ya kawaida. Asante sana.
Okay. Asante sana, na vile vile naelekezwa na mwelekezi wangu, tungependa kuweza kuongea naye na seneta wa Meru. Karibu kwenye NTV Adhuhuri, na wanaweza kuuliza jambo ambalo tu ile vita katika eneo la Meru, wanasema wewe ni pengine ndio waweza kuanzisha, pengine waweza kuwa na kauli gani?
Unajua leo tuko Baringo. Unajua tulisema leo tushughulikie mambo ya Geoparks na tukasema tusichanganye maneno. Hiyo ya Meru, kwa kifupi nitasema tu pale unajua ni County Assembly ndio inahusika na yale mambo yako pale, na wana kazi yao maalum ile wanafanya, na kwa hivyo wakimalizana, sisi tukiwa Senate huenda labda the same process inaletwa Senate.
Lakini kwa kiufupi tu.
Kwa hivyo leo nitaachia County Assembly ya Meru wafanye kazi yao ya kikatiba, alafu tutaona vile mambo itaenda hapo baadaye.
Bila shaka hiyo ni kauli ya baadhi ya viongozi katika kaunti ya Baringo, na tuko na viongozi wengi ambao tukuweza kuongea nao kwa sababu ya muda, na natumai kadri na wakati tutaweza kujuza katika taarifa zetu za hapo baadaye. Kwako Nick.